Siku zote wahenga husema hakuna aijuaye kesho yake, na kila anayepitia maishani kuna mengi anayaona, ila si kama hili lililomkuta kijana wa miaka 32 Juma Mahmud. Asubuhi ya siku ya Ijumaa tarehe 12 mwezi wa 4 2014 ni siku ambayo Juma hatakaa aisahau. Ameamua kuchangia nasi siku ya leo
Naitwa Juma Mahmudu, ni mkazi wa hapa hapa Zanzibar, na pia shughuli yangu kubwa ni uvuvi. Nakumbuka ilikuwa ni usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa, na pia kikawaida huwa alfajiri huwa natoka na kwenda kufanya ibada, na maanisha naenda kuswali, na pia nikisharudi huwa ninachukua vifaa vyangu nikifika nyumbani na kuweza kuianza safari ya kwenda kwenye shughuli zangu za kiuvuvi. Lakini siku ile niliweza kuisahau kofia yangu nilipofika nyumbani katika ukusanyaji wa vifaa vyangu vya shughuli yangu. Kiukweli nikaweza kuitafuta bila mafanikio. Nikaona bora nimwamshe mke wangu ili aweze kunisaidia, labda yeye huenda akawa ameiona sehemu. Ila kabla yake hapa nyuma tuliweza kutokufahamiana vizuri kwa kweli kwa siku ile ambayo ilipita, siku ya Alhamis. Sasa kwa maana hiyo niliweza kumwamsha ila sikupata jibu zuri.
Eh. Eh.
Usinisumbue bwana.
Kofia yangu umeona?
Sijaiona.
Kwa hiyo nikaona bora niachane naye, nikaona bora nitafute tu mwenyewe kofia.
Ndugu, umeona bahari leo hii?
bila ya kujua ni kipi ambacho kingemkuta siku hii ya leo. Kijana Juma akaanza safari yake kutafuta kile ambacho kitamuingizia pesa kama kawaida yake ili aweze kusukuma maisha.
Piga kasia kama kawaida mpaka kufika mbele huko, lakini kila hatua ninayopitia au kila hatua ninayoenda nakuta mabadiliko. Ghafla hali ikaanza kubadilika. Kama dakika 2 hivi mbele tu, basi nikajikuta hali imebadilika ghafla, sielewi elewi na kuenda mrama chombo changu, sivyo vile ambavyo mimi nataka. Hali imebadilika ghafla, sielewi elewi, mara najikuta niko tofauti kabisa, yani siko sehemu. Nilijaribu kupiga kasia kwa wakati ule wa mawimbi, alimradi tu nijaribu labda hata kukipindisha chombo niweze kurudi kule kule, lakini chombo kilikataa kutokana na maji yalivyo makali sana na hali ya hewa ilikuwa hairuhusu kudrive kile chombo. Kwa hiyo ilishindikana na kuweza kuona tu bora nibakie mle ndani ya chombo niweze kukiangalia wapi kinanipeleka na hatua gani labda nitaweza kufikia, huenda nitapata msaada wowote. Nikaona bora tu nitulie ndani ya chombo mle. Kiukweli
Ni zaidi ya masaa 6 sasa tangu Juma alivyotoka nyumbani, na sio kawaida yake. Wasiwasi ukaanza kukaa akilini mwa mke wake.
Kwa kweli na ukiza nao ukaweza kuingia, ukiza ukaingia, nikakosa amani, nikakosa mwanga, hakukuwa na light yoyote, hakukuwa na taa yoyote. Kwa hiyo pale nikaweza tu kukaa na kuweza kujiuliza, kweli Mwenyezi Mungu, huu pepo na huu kiza, kweli nitaweza kutoka hapa? Hebu acha tumuone tu Mwenyezi Mungu miujiza yake. Amini usiamini, ukiwa na Mungu karibu huwezi akuache tu mkono. Mbali kabisa niliweza kuona taa ikimulika. Sikuweza kuamini, nikasema ni kweli taa ile au macho yangu tu? Hebu nijaribu kuangalia. Kiukweli nikajisikia sasa ni kumshukuru Mungu bila kusahau. Lakini huwezi amini, baada ya kuangalia vizuri, yalikuwa ni macho tu yananidanganya. Haikuwa taa, bali ilikuwa ni nyota. Iliniuma sana kwa kweli, na sifikirie hata siku moja. Hata siku moja nilijua kama itakuwa hii hali itaenda hivi. Nilienda katika hali ya kujuta sana.
Sijui nini cha kufanya. Nikaona tu bora nikae tu. Nikakaa na kujiuliza maswali mengi na kuweza kusema, Mwenyezi Mungu, sasa ndo nimekosa msaada kabisa. Bora tu nichukue nikiwa katika hali ya ambayo ya kuniridhia mimi mja wako, kwa sababu maumivu ninayoyapata ni makubwa sana.
Ni siku moja zaidi ya masaa 20 yamepita tangu Juma alipoanza safari yake kuelekea baharini kuvua. Lakini mpaka sasa matumaini ya kuokolewa hayajaonekana.
Msaada! Msaada!
6, 9, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 9, 9, 10 wenge, 11, 12,000, 12, 13, 14, 14,000, 14, 15, 16,000, 16, 16,000, 16.
Unitaki.
Shemeji.
Shemegi vipi?
Shemeji, nimechoka.
Kwanza fadhali umekuja kwa sababu lile deni langu nitapata kulipa. Deni langu kwanza.
Shemeji, mwachana kwanza na hilo deni. Mwezi hapa nilipo nimechanganyikiwa. Mume wangu toka jana asubuhi alivyotoka kwenda kuja huku baharini mpaka saa hizi hajarudi.
Muda huo Juma alikuwa akiendelea kujiuliza, nitatoka vipi huku? Huku akiwa na wasiwasi sana, asiyejua kwa sasa atarudi vipi nyumbani kwake.
Na imani kubwa sana, kwa sababu kila ninapoangaza sioni chochote, sikuona chochote isipokuwa ni maji tu na mawimbi basi peke yake. Kwa kweli nilikata tamaa na nikaona bora nikae tu kwenye chombo changu, lakini kila muda unavyoenda na mimi ndipo ninapozidi kukoswa na nguvu kwa sababu ya chakula. Sikuwa na chakula ndani ya chombo na nilijua tu ni safari ya kwenda na kurudi. Na pia vile vile kiu kali sana. Nilijaribu kunywa maji ya bahari lakini sikuyaweza sababu ni maji yana chumvi sana, alafu hayatoweza kunisaidia chochote kwa sababu ni makali sana.
Nilipata wazo kwa kweli, nikasema labda nijitie ndani ya maji, huenda nitapata nafuu. Na ni kweli nikajiingiza katika maji. Siku ilipita tena ile. Siku ilipita na hakuna msaada wowote. Njaa iliweza kuendelea kuniuma na kuweza kujiona kama ndani ya tumbo kuna vidonda kabisa. Maana ukavu wa tumbo uliweza kuniathiri kiasi kikubwa sana na kuweza kukosa hata nguvu. Niweze tu kusema kwamba usiku wa siku ya tatu tena mwingine ukaweza kuingia. Uliingia usiku mwingine wa tatu na nikakosa msaada na nikakata tamaa kabisa na kusema sasa siwezi tena kupata msaada wowote ule, kwa maana jana sikuweza kupata msaada na inaweza kufanana kama ya leo pia vile vile. Nilikuwa nimepumzika katika chombo changu, huku nikitafakari kwamba sina chochote cha kuweza kukifanya kwa sasa hivi. Naangalia tu rehema za Mwenyezi Mungu kwa kweli. Ghafla naona chombo kinatukusika tukusika. Nikawa najiuliza, hiki ni kitu gani tena? Ghafla nikaangaza nyuma, nikaangaza na mbele, hakuna kitu. Lakini baada ya kutupa chini maji, baada ya kutupa macho chini, nikamuona ni papa. Kumbe alikuwa ni papa. Nikashtuka sana, nikasema hapana. Lakini kweli aliweza kupita tu, na alipita akaenda masafa ya mbali sana kwa kweli.
Rafiki yake Juma aliamua kwenda mwenyewe baharini, kwenda kumtafuta rafikiye kipenzi. Moja kwa moja baada ya kuanza kumtafuta, aliamua kwenda upande ule ambao anajua kuwa Juma siku zote hupenda kwenda kuvulia samaki.
Mke wangu, naomba unisamehe.
Kuponea chupuchupu katika tumbo la bahari, Juma alijifunza thamani halisi ya maisha, na baada ya hapo alirudi kwa Mola wake na sasa ni mwalimu wa madrasa.
Kwa kweli wito wangu niweze tu kuwaambia kwamba mashirikiano ni kitu muhimu sana. Hakuna kitu kizuri sana kama ni mashirikiano, kwa sababu ninachofahamu mimi kwamba katika maisha kuna kitu kuvumiliana tabia. Tukiweza kuvumiliana tabia, kiukweli tutashinda popote pale.